Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mkoani Tanga lile kombe unaweza tukasafiri nao tukaonyesha mashabiki wa mkoa wa Tanga. Sasa linaporudi kule hatutaki turudi nalo tulilotoka nalo hapa, inatakiwa tulijumlisha nalolikuta pale ili tuweze kurudi, tunajumuisha yote na kwa mawili. Tukikutana sasa Mwalimu Nyerere International tunajumlisha yote mawili, tunafunga tena mtaa tukiwa na makombe yote mawili na medali za kafu na medali za FA pamoja na ligi kuu. Kwa siku ya kesho mtoto hatumwi dukani. Hata mimi mwenyewe unavyoniona sijawahi kwenda mkoa, niendaga mwaka majuzi, lakini msimu huu wa fainali niendaga ya ligi, lakini msimu huu wa fainali bwana, hii si ya kukosa. Sasa mashabiki wote wa mikoa yote iliyokuwepo karibu karibu na mkoa wa Tanga, siku ya Jumatatu waje kwa wingi waone ni jinsi gani Azam Cola tunavyozijumua zile lambalamba. Tena seme yeye mwenyewe tuzichukue jumla au tuchukue mokomoko.
Kipi kinakupa jeuri ikiwa nyota wako wawili ambao huwa wanaanza katika kikosi cha kwanza unawakosa?
Kwanza watu lazima waelewe, timu bora haianzii kwa wachezaji. Timu siku zote asikwambie mtu, timu bora haianzii kwa wachezaji.
Bila Mayele unatamba, bila Mayele.
Nasema wachezaji na kwa kama ni motisha. Hata nyumba usiangalie uzuri wa pala juu, angalia msingi. Hata nyumba usiangalie pala juu, angalia msingi wa nyumba. Je, una imara? Kwa hiyo sasa naangalia kwa uongozi huu wa kijana kabisa Sharobaro, Engineer Hersi, mdhamini mkuu GSM, walai hatoki kesho Azamu. Mimi nakwenda mkoa wa Tanga, sina hata pressure hata chembe. Tena nakwenda kabisa, nakwambia nipigie Muza Lambalamba. Yaani kama msimu Muza Lambalamba tumemdunda kwenye ligi kuu ndani nje. Kwa sasa huku kwenye FA na anakwenda kunikabidhi kombe. Amuulize Coast msimu uliopita. Coast alinigea point ndani na nje. Tulivyofika kwenye finali akajifanya kunisumbua, lakini kilichomkuta Mungu pale ndani ya Arusha. Kajaribu kutumia ule ukinyamba akishirikiana na ndugu zake watoto wa Modi wale. Kajikuta na laluliwa na mwisho wa siku tukarudi na kombe hapo. Kwa hiyo sisi tunakwenda tukiwa kamili gado, yani sisi tunakwenda kama tumemwagiwa upupu. Kama mimi ndo kama nimemwagiwa upupu na chui, yani la Azamu kesho atatueleza ni kwa nini Afrika ilitwa Afrika. Atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Atanieleza ni kwa nini watu wanasema kwamba utakipata cha mtema kuni. Huyo cha mtema kuni alikula nini? Subiri kesho siku ya Jumatatu.
Lakini Azam sio wanyonge kama unavyotamba hapa.
Nasema nasikia kule wanasema ukiwasikiliza vizuri wanakuambia wana yule mbaya wetu. Sasa mbaya wetu pale ninajua sopu.
Yupo jukwani kuweza kuhakikisha kwamba anahanikiza ushindi mchezaji ambaye ameweza kutoka kwenye kikosi chenu.
Nani huyo? Nani yule mtoto?
Huyo unayemfahamu.
Nani mtoto nani?
Anatokea Zanzibar.
Bale ndugu yangu mpanda maboti atabaki kuwa mpanda maboti tu lala bala. Faisali nikimkumbuka ajibu jinsi alivyokwenda kule cover. Sasa yule ajibu yule. Kama ni season tunaangalia, ile ni season part 1. Sasa part 2 unaiona hii ya Faisali. Bwana nimekwambia hivi Faisali akienda kuperform kule. Bwana niite Bobby Jibwa nimekaa pale kwishiria mbali yule. Anatoka anapishana na watu wanabeba makombe ya Golden Tenif. Anaenda kwa uzalambalamba tangia alivyobebaga ubingwa si miaka sijui ya nyuma huko, ambaye mtoto kashazaliwa sasa hivi sijui yupo form 6 huko. Ala kwenda kwa bwana biashara ya mtoto Faisal, biashara imeshaishia pale. Yaani wanasema mtoto akililia wembe mpe. Na ndio maana hata mama ambaye yupo pale Magogoni kasema jabari yeye Yanga malizeni huo mgogoro. Yaani pale kamtoa kijanja yule. Akamwambia yani pale kasema kwamba yani yule mama ameshindwa kumalizia tu herufi pale kwamba mtoto akililia wembe mpe. Kwa sasa yule mtoto kalilia wembe. Sasa tunampa unamkata. Bana biashara ya Faisal ndio kuishiria mbali. Kuishiria mbali yule dogo yule. Yaani yule kiwango kile kinaenda kufa. Amuulize Gadani Michael. Mmoja kati ya beki alikuwa beki kisiki akiwa Yanga. Muulizeni alikokwenda kule. Aye, Chirwa yuko hapa sasa hivi anacheza ndondoka hapo kule. Waulize mpaka wale kwenda kwa watoto wa Mudi. Wako wapi sasa hivi? Wote shakufa huko. Bwana timu ambazo zinaua vipaji Tanzania hapa wako wawili tu. Hawa watoto wa Mudi hawa na wale Azam. Yaani ukimzungumzia sio wanajiita Simba ambao yule Mudi yule kala mbavu kiuno mapupu bandama figo limebaki bichwa tu.
Mtoto wa Mudi ndo nani huyo?
Sasa wale wanaitwa Mohamed Jina la Mohamed limekaa kiustazi ustazi.
Anaitwa Mohamed.
Ninapokuzungumzia kwamba anaitwa Mudi, kwamba yule Mudi yule ni mlafi. Msimu mmoja amekosa ubingwa anaanza kulalamika timu inamfilisi. Na wakati JSM alikaa miaka mingapi? Misimu miwili hapa, minne. Hatuchukui hata kombe. Tunaishia nafasi ya pili, lakini hujawahi kusikia uongozi unalalamika, hujawahi kusikia mtu amenungunika. Wote tulikuwa tunakwenda msimu ukianza, watu tunakwenda tena, una uongozi bado upo, lakini huyu kakosa msimu mmoja anakuambia timu inamfilisi. Sasa unaona jinsi gani kwamba yule tajiri yule cha kubanga, tajiri yule ni mlafi. Kwa hiyo sasa mimi nakwenda kukutana na mimi najua kesho nakwenda kukutana kati ya Azam na Yanga. Kwa hiyo nakwenda kukutana shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kwa sababu wale Azam wale na Simba, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Sasa sijui, na mimi najua kabisa Simba kesho lazima tamuunga mkono Azam. Kwa siku ya kesho nikimbomoa, nikimdufua huyo Azam, yani naweza nikasema kwamba nimepiga paka mpaka lo mfuga siku ya Jumatatu. Kwa siku ya Jumatatu hii hapa coming Azam, mimi nataka nikamuulize zile goli 8 alizomfunga yule polisi. Hivi kamnunua, katumia pesa kwenye mpesa, kamtumia polisi ili aweze kushinda zile goli 8, au kapiga kwa uwezo wake mwenye binafsi?
Huo ni ujumbe ambao anatuma kusema yeye yupo fresh na ameweza kuyang'ang'ania haya matokeo. Ukiona Azam FC ameweza kufanya jambo, basi muweze kutegemea kwamba kesho mtakufa.
Ndio siku ya kwenda kuulizana kesho. Kesho kwanza Azam akataka anakwenda kuniuliza mimi, hivi Yanga umeshinda ubingwa ukiwa na uwezo wako mwenyewe binafsi au si? Na mimi naenda kumuuliza sasa, wewe Azam umempiga polisi juzi kati kwa goli 8 kwa uwezo wako binafsi au la? Kwa siku ya Jumatatu inakwenda kudhihirisha kabisa kwamba goli 8 alizompiga polisi wamemtumia pesa kwenye mpesa, ameweza kupata ushindi. Lakini sasa mimi nakwenda kumdunda kwamba mimi ndo bingwa wa nchi, bingwa ambaye nilikuwa nitakuwa niwe bingwa mpaka kule michuano ya kafu, lakini nimetolewa kikanuni, lakini nimevaa medali. Kwa sababu naenda kumuonyesha siku. Nimekwambia siku ya Jumatatu nakwenda kumdondoshea pira kifurufumbi aka Palakatakatumba. Nimekwambia pale Mkwakwani si umamuno. Nakwambia nikiwa kama rais wa yote Tanzania, niko fiti kali kiti, nipo kamili gado. Na ndio maana nimekwambia Azam atabaki kwa Azam na Simbilisi atabaki kwa Simbilisi, Yanga itabaki kwa Yanga. Msimu huu tuitaka makombe yote matatu, lakini moja tumebaki kuvaa medali, lakini makombe mengine lazima tuhakikishe tumeyatia kabatini.
Kwa kumalizia, kipi unawaambia wananchi kuelekea katika mchezo wa kesho?
Uwezo tunao, sababu tunayo. Kama nilivyokueleza, ninavyokaa mimi kwenye vipaza hivi, ninajulikana kama rais wa wote Tanzania. Sasa hivi unaweza ukaniita mdogo wake Vivan Boy aka Chui Chui, huyu hapa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu niwahakikishie mashabiki wagonge kifua, watambe, wakimwona hata yule shabiki wa Azamu piga kikomba kwambia hebu tupishe, tuna jambo letu sisi. Waende Mkwakwani Tanga. Tena mimi mwenyewe unavyoniona nipo kamili gado, nimemwagiwa upupu na Leven Boy aka Chui. Nimemwagiwa upupu mimi, ninawasha kama upupu. Siku ya leo Jumapili, usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, baba, na nitakuwa kwenye usafiri unaoitafuta mkoa wa Tanga. Yaani nitaanza safari yangu leo saa 6 usiku nikiutafuta mkoa wa Tanga.
Hakuna kulala.
Na hatulali, hatuboi, hatupoi. Leo hii matawi yameshaanza kuondoka. Kuna matawi mengine nataka tuondoke nao, lakini mimi nikaona bwana niondoke usiku. Kwa hiyo nimesha organize na jamaa, tunaondoka na usafiri mida saa 6 usiku mpaka saa alfajiri saa 10 tutakuwa tunaingia.
Tutegemee ushindi wa goli ngapi kutokea Tanga?
Mimi waga nampiga mtu kulingana na anavyokuja uwanjani. Akija kiustaarabu nampiga kutokana na alivyokuja kiustaarabu, akimheshimu bingwa wa nchi. Ila akija kiwaluwalu pasipo kumheshimu bingwa wa nchi, bingwa ambaye amebeba makombe mara nyingi, mara 29, akileta dharau, mimi ni kumpiga kulingana na anavyokuja dharau. Kwa hiyo kesho Azam akija kiadabu adabu, baba namlakachua tatu. Ila akija kidharau dharau, baba yule hamsa zinamuhusu, yani 5 5 yani. Yani siku ya Jumanne, amini usiamini, tutakutana Mwalimu Nyerere International. Hapo nitakuwa nakuuliza sasa, hapo vipi Yanga bingwa sio bingwa? Utaniuliza bwana, ulisema rais wa wote Tanzania, Yanga bingwa 2022 makombe yote mawili.
Na mimi nitakuuliza, ulisema mnarudi na kombe la Azam Sports Federation, liko Wapi?
Ndugu yangu, namba zangu unazo, nyumbani unapajua. Ukinikosa Mwalimu Nyerere International siku ya Jumanne tunaporejea na kombe la Golden Leaf la pili, ndugu yangu njoo nyumbani hapa nipigie simu. Hata usiponipigia simu, wewe njoo hapa nyumbani, tutagonga story kwamba nitakuwa na utaniuliza bwana, mbona mjarudi? Kama tujarudi na kombe, utaniuliza ni kwa nini hujarudi na kombe, nitakupa sababu zangu. Lakini mimi najua mpaka sasa nikiangalia kwa jicho langu la tatu nikiwa kama rais wa yote Tanzania aka mdogo wake Chui aka Vanny Boy. Bwana nimezichungulia, yani yule nimemkosa kosa kesho Jumatatu akija na adabu. Mimi bingwa wa nchi nitakuja acheze kwa adabu kwamba anacheza na bingwa wa nchi. Ila akicheza kama na mtu ambaye anacheza ndondokapo, bwana nampiga hamsa tano yani. Yani kesho
Kwa tano Azam wanakufa kesho.
Yani nguva longera dena mila au Azamu ngumu dufula.